Karibu sana Tanzania.
Asanti sana kakangu, uko vipi?
Niko fresh kabisa.
Unasikiaje Kiswahili changu?
Ah, kiko vizuri, kimenyooka.
Land tu hivi. Ah, kuland kwaitwaje?
Nimeshuka.
Nimeshuka tu hivi. Ah, lafudhi kabadilika. Ndugu yangu, kizungu nimekiwacha kwa ndege.
Okay.
Wasikiaje Kiswahili?
Kiswahili kimenyooka mzee.
Bas ndo hivyo.
Yaani tukisema Dar es Salaam tunaweza kucompare na watu wa Mbagala, Manzese.
Huko ni kwa watu wako na pesa ama ni maskini?
Uswahilini.
Wako na pesa Manzese.
Uswahilini.
Manzese ni wadusi.
Uswahilini ni watu wenye hela sana eh.
Uswahilini. Wana hela sana. Basi mimi ni wa Manzese.
Karibu sana Tanzania. Najua mashabiki wako ambao wamezoea kuona kwenye shows zako tofauti tofauti nchini Kenya watakuwa wana hamu sana kuja kukuona siku ya kesho kama sijakosea. Umejiandaaje kwa ajili ya show ya kesho?
Mimi mwenyewe ndio nasubiri kuwaona. Mimi ndio nimewatamani. Mafans wangu hapa Tanzania, hata mimi nimesema wacha nije niwaone. Kwa hivyo hata si wao wajiandae. Mimi ndo nimejiandaa kuwaona. Vijana, wasichana wanahitaji rembo na wamama.
Rembo. Pisikali.
Pisikali.
Eh.
Siamini hiyo. Pisikali. Wote wote mimi nimejiandaa, nataka kuwaona. Niko tayari, nimejitayarisha kivyangu kuwaona, tufurahike pamoja, tucheke tu. Hivyo basi hiyo ndio furaha yangu. I can't wait to get on stage. Ah, did I speak English?
Kwani what?
Nilikuwa nimejiambia sitaki kuzungumza
Kiingereza.
Kinatunyonga. Hata sisi wenyewe wa Kenya tunajua hatukijui sana.
Ni mateso.
Ni mateso, ni kujifanya. Lini? Matendo ndio ya Kiingereza. Hata ya ati yeah, I'm happy to see you. Kujifanya. Ulimi unachoka.
Kwa hiyo kesho tutegemee kwenye show ya kesho ni Kiswahili tupu, si ndio?
Ah, mi naomba sana niweze kufanya Kiswahili. Nataka sana lakini si huwa kawaida mnaelewa Kiswahili cha Kenya pia. Hicho ndicho kipo. Saa hii najikaza nielewe Kiswahili cha Tanzania. Na furaha kwamba nimekutana na Mswazi hapa ambaye anakaa mwalimu mwenyewe. Kwa hivyo simtajua Kiswahili vizuri. Hilo ndilo lengo langu. Nimekuja hapa, nikirudi Kenya, hata mi nikifika tu hivi airport, wananiambia hey, hi Jesse, naambia hebu mtu ujibuaje? Umeniambia mtu anajibuaje Kiswahili poa, yani niko sawa.
Hiyo habari, mambo
Mambo poa, niko mzima kama ngarange za mvule. Ndio hivyo.
Okay, tulitegemea labda wakati unashuka hapa airport ungekuja na rafiki yako ERIC OMONDI. Si hatujamuona, kitu gani kimetokea?
ERIC OMONDI tulikuwa tumepanga tuje naye, lakini wajua amepata mke mpya, na ukipata mke mpya unachanganyikiwa, unafanya mambo mapya. Mambo mapya kwake ni hauji on time. Kwa hivyo akanitoroka, ndio aje na mke wake mpya.
Ana mke mpya na wake wapi?
No, ana mke mpya ambaye tunamjua, lakini kuna wengine hapo ambao hawajatuonyesha wanaandamana na yule mpya. Unajua walikuwa 10, akachukua mmoja, so wale 9 wako wapi? Wanajifanya mabodyguard huyu mmoja. Sasa amenitoroka ndio aje nao mabibi.
Imeonekana kwamba Cheka Tu inawakimbiza sana wachekeshaji wa Kenya, ndio maana wasanii wa Kenya mmekuwa na hamu sana kuja Tanzania, na imeonekana kwamba ERIC OMONDI anataka kuja Bongo, wewe unataka kuja Bongo. Kenya uchekeshaji mna drop kidogo, kitu gani kimetokea?
Corona! Corona! Hakuna lingine. Corona imekuja imetuchoke. Haina lolote. Lakini kwa kusema kweli comedy ya Tanzania ni nzuri sana. Cheka Tu ni kipindi ambacho pia sisi tumeshuhudia, tumeona kikianza. Sisi tumekuwa tukifanya show zetu kwa muda sasa, miaka 15 20 hivi. Alafu tumeona Cheka Tu imekuja, imeanza. Koi ametembea Kenya sana na tumeona vile anafanya ile comedy. Besides kuja ati pia sisi tunataka kuendeleza comedy Tanzania, ni kwamba lazima tusapotiane. Ni mandugu sasa. Sisi hatushindani, hatuna lolote, ni marafiki. Wakija Kenya tuko na wao. Kwa hivyo tukija Tanzania, tamaa yetu ilikuwa tuunganishe. Sisi ni nchi ambazo tunazungumza Kiswahili, tukaamua tuunganishe zote, tufanye. Kwa hivyo support yetu pia tunakuja kuwapa wachekeshaji wa Tanzania. Na wajua wengi sana. Na hata mimi nangoja Kama si hawa ambao tuko nao hapa, na ngoja kumuona aitwa nani yule ana mandevu, MC Mandevu.
Madevu.
Madevu. Ananichekesha sana. Na kuna mwingine aitwa Dionotoras.
Deogratias.
Deogratias, huyo pia wananichekesha sana. So unaangalia unaona wacha tuje pale pia tuungane nao tu tufanye kazi pamoja.
Okay, sawa, tuje kwa Koi kidogo. Koi imekuwa kama series sasa, watu wamekaririsha, umewakaririsha watu wako mashabiki wa Cheka Tu. Imekuwa Kenya, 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 Kenya. Ni kitu gani ambacho wewe kama kiongozi wa Cheka Tu ambao tunamfahamu umekiona kutoka Kenya, kwa sababu tumeona ni mfululizo wa wachekeshaji kutoka Kenya sana?
Kifupi ni kwamba wasikalili. Wabongo wasikalili, wasije wakafikiri ndo tumetengeneza ratiba mpya. Bwana, hii kitu haina syllabus. Sisi tunaamka asubuhi, tunaona nini tunafanya, tunahitaji kilicho bora tunakifanya. Kwa cha msingi sasa hivi sio Kenya tena peke yake, kwa sababu wanakuja Waganda pia. Salvador ni Mganda, sio Mkenya. Na sisi tunachofanya hatufanyi kwa sababu ni Mkenya, kwa sababu ni mtu anayestahili kufanya comedy, ni mtu anayestahili kuwa kwenye jukwaa la Cheka Tu. Cheka Tu imekuwa, lakini inahitaji pia support ya ambao walitangulia. MCJS kaongea hapa. Hao wamefanya comedy karibia miaka 20. Kwa nini sisi tusiwe watu wa kujifunza kutoka kwao? Tutakuwa tunaongea lugha ya kijeuri sana tukisema Wakenya kitu gani bwana, tutafanya wenyewe. Ni kweli tunaweza tukafanya wenyewe, comedy ikakua, lakini muda tutakaotumia kukuza wenyewe ni mrefu sana tofautisha na muda ambao tutautumia kushirikiana na wenzetu. Ndio maana unaona Waganda sasa hivi wanakuja, Wakenya. Msije mkashangaa hapa kuna Trevor Noah anakuja, kuna Kevin Hart anakuja, watafikia, lakini kila hatua ina ukuaji wake na level ya ku operate. Sasa hivi tuna uwezo wa kuoperate ki East Africa. Kama unaona tunaomba Wakenya wanakuja, au wanakuja pure support, nakwambia tena. Ukisema watafute kwa pesa pesa utaumia, utaamini. Yaani ukitaka uvimbe huko useme mimi mwenyewe naweza nikawaleta, si wa Kenya tu, si wanatoka tu hapo. Ndio utajua huyu jamani ana kipaji na anafanya hii kitu ni biashara yake. Kwa hiyo mkisema muongee kibiashara, kwa hiyo sisi tulichoweza kujenga ni undugu kwanza, urafiki, na wao wanaamini sisi tunataka kukuza comedy ya Tanzania, na ikikua comedy ya Tanzania pia ni faida kwao pia, sababu wachekeshaji wanaochipukia Kenya nao wanaweza wakapata platform Tanzania, alafu tukawa tumejenga industry ambayo ni strong kwa East Africa. Yeah.
Okay, lingine labda kwako Koi, wamekuja watu wanaisifia Cheka Tu sana kutoka Tanzania, na kama ilivyoonekana inafanya vizuri East Africa kama mwenyewe umethibitisha hapa. Sasa labda inakuja watu wanaweza kawa wanajiuliza, wana question mark kwamba hatuoni sasa watu wa Cheka Tu wakienda sana Kenya, wakienda sana Uganda, wakienda sana nchi zote za East Africa, hata East Africa, Afrika Mashariki na Kati. Shida ni nini labda kunyie kutoka sasa, kwa sababu wenzetu wanakuja sana kutusapoti, nyie naye kutoka inakuwaje?
Mimi nahisi hakuna shida kwa sababu ndio tuna miaka 3 tangu tuanze kufanya hii platform. Na platform ili iweze kujitosheleza inatakiwa iwe na audience na iwe na comedians wanao ifeed hiyo audience. Sasa comedian wetu ambao tunawatengeneza wa nyumbani, hatutengenezi watu ambao wakitoka nje wanaenda kujifunza. Wanatakiwa tutengeneze watu ambao wakitoka nje wanaenda kufanya kazi. Kwa mfano, tumemtafuta MCJS leo kuja hapa ni kwa sababu tunaamini tulichokiona MCJS anakifanya kwao, akikifanya hapa kinastahili. Kwa hata hawa tunaowajenga hapa nyumbani, tunawajenga ili ifikie hatua wakienda nje nao wapokelewe kama wanafanya kazi. Kibaya sana ni kwamba tukikimbilia kusema wanaenda nje, wanaenda nje, alafu wakaenda kule wakafanya chini ya kiwango, hata zile nchi hazitotafuta tena. Kwa hiyo tunatakiwa tukuze comedians ambao wakifika kule wanafanya kwenye kiwango ambacho watasababisha comedians wengine kutafutwa. Kwa mfano, sisi tumeanza na comedian wa Kenya, hatujaanza na wote. Tulimtafuta ERIC OMONDI akaja. Tukamtafuta sijui Sami Kioko akaja. Tumemtafuta MCJS anakuja. Tunawatafuta wengine wanakuja. Kwa hiyo tunawachukua kutokana na kazi wanazofanya. Hatuwachukui kutokana na kwamba ni wa Kenya tu au ni wa Tanzania tu, hapana. Sisi tunachoamini ni kwamba wachekeshaji wa Tanzania ni wazuri wazuri sana, lakini walihitaji hata kukua kwanza nyumbani. Giant wa nyumbani ndiye anayetafutwa nje. Kwa hiyo tunaamini Cheka Tu ikiwa kubwa zaidi itajenga magiant wa nyumbani ambao ni wa comedians ambao na experience pia. Bro, hujawahi kuperform audience. Unaona ile audience ya Love Festival. Ukamchukua tu mtoto wa mtu huko ameperform mara moja mara mbili umpeleke Love Festival pale, si atakimbia?
Hapo atakimbia.
Ataona watu watasema, "Hey, hawa watu wote wanasubiri mimi niwachekeshe," atakimbia. Kwa hiyo tunajenga hata experience pia, mtu anavyoenda nje aoni kitu tofauti sana na alichokiacha nyumbani. Yeah.
Sawa, kwa sababu naye mgeni
Na kabla ya hapo pia kuongeza vile Koi anasema, Mkizoeana kama comedians inakuwa rahisi ukienda kwa ile nchi nyingine kufanya ile show. Kama msanii mwenzetu Salvador ni msanii ambaye tulizoea kuwa tunamuita pia Kenya, sisi tunaenda Uganda. Kwa hivyo ule urafiki upo, na kuna wengine wa Nigeria pia urafiki upo. Kwa hiyo tunakuja hapa kwa sababu ya urafiki. Sasa ile uzoefu ya tukizoeana, kuna wengine hapa MC Pilipili tumemuona pia akija Kenya. Ni kuzoeana, tunazoeana, tunakuwa marafiki. Sasa akija Kenya haji ni kama mgeni. Wajua, akija anakuja ni yule ni comedian kutoka Tanzania. Sasa akija kwa audience kama wa Kenya, mimi nikimuintroduce pale kwa watu inakuwa ni rahisi pia yeye kufanya uchekeshaji wake.
Sawa, kwa sababu mgeni naye kachoka, labda atie neno basi ndugu yetu.
Mi swali moja kwa MC Jesse, na swali langu ni kwamba kuhusiana na Eric Omondi. Eric Omondi amekuwa ni mtu wa drama sana kwenye mitandao ya kijamii, anaposti picha yuko, anaposti video clip yuko na kina dada ndani, like kama ana hii inaonyesha kama anawadhihaki fulani, wanacheza wako utupu sometimes na nini. Nyie Kenya hii mnaiangaliaje kama wachekeshaji? Kwa sababu Eric Omondi amekuwa mtu wa drama sana.
Tumemzoea na drama. Alafu wajua tangu aanze comedy amekuwa mwenye drama nyingi sana. Yeye leo ataamka amwe yeye ni malaika. Atashuka hivi na mabawa. Ashatufanyia hivyo. Eric Omondi ni jamaa huwezi tunamuita mpredict. Huwezi mpredict ujue atafanya nini kesho. Hata kwa hii tujue anakuja kufanya nini. Kwa hivyo tulishamzoea Kenya, tukamchukulia vile alivyo. Kuna mambo akifanya hata huwa hatushangai. Yeye mwenyewe kuna adverts ambazo huwa anafanya zake pale Kenya ni zile zinachekesha zaidi. Kwa hivyo vituko na sarakasi. Ukimwona Eric Omondi unaona vituko na sarakasi. Kwa hivyo tulishamzoea yeye.
Na nilikuwa napiga story na Rick Media, akawa ananiambia kuna amekuwa na promote sana wasanii wa Bongo. Imefikia mpaka wasanii wa Kenya wanachukia ile moment ambayo anapromote wasanii wa Kenya. Kwa nini?
Maybe tumeziona yeye ni rafiki sana I think na Diamond. Kwa hivyo yeye huenjoy zile nyimbo za Diamond. Kwa hivyo zile tumeona kule Kenya akifanya jokes na nyimbo sana, tunamwona akifanya za nani? Za Diamond. So tunajua Kenya ati yeye na Diamond ni marafiki. Vile ana promote nini si shughuli sana.
Uone kama inamharibia Kenya pale kwa wasanii wa Kenya ambao wanaimba muziki.
Hakuna zingine amefanya za Kenya. Unajua alianza na mziki za Kenya kabla aje hapa da kufanya, alianza Kenya na alifanya nyingi sana ambazo bado ziko kwenye YouTube zake. So ukiangalia tulimzoea alianza hivyo. Kwa hivyo hii ambayo ameanza ya da ni ya juzi tu, tumemwona akianza juzi. Kwa hivyo huwezi mtoa makosa useme ati anafanya da na ameishi kuwafanyia nyinyi wa Kenya. Ana nyimbo over 100 zile ambazo amefanya za jokes, alafu amefanya mbili tatu sasa za Tanzania. Mwanze kupiga kelele jameni. Simkumbuke zile kwanza alifanya mpaka wasanii wadogo wakajulikana ama vipi?
Okay, sawa.